Welcome, welcome back. My name is JK. I'm happy to be here again. Na leo tunaenda kuongelea mambo ya usafi kwenye ndoa. Tumeona ni vitu mingi zimekuwa zikifanyika kwa ndoa nyingi kwa sababu watu hawajazingatia mambo ya usafi katika ile ndoa zao. Kwanza kabisa naenda kuongelea mambo ya usafi katika wamama. Wamama katika ndoa ndio wamechukua jukumu kubwa la kufanya usafi katika ile ndoa. Kitu ya kwanza kama mama unapoamka kutoka chumbani chako ama unapoamka kutoka kwa kitanda chako, lazima utandike kitanda chako before uende. Na kama mzee amelala usiende kumwambia amka amka nataka kutandika kitanda. Hapana, hebu mwache mzee alale, anapoamka utarudi kule chumbani ili uweze kutandika kitanda chenu. Na ikiwezekana bed sheets zinastahili kubadilishwa baada ya siku mbili, sana sana zikienda ni siku mbili, siku tatu. Lakini kuna wengi wanalalia zile vitambaa hata wiki moja, nayo si kitu nzuri sana kwa sababu sisi kwanza ndio tumewafukuza wanaume wetu kutoka kwa vitandani, tumewafukuza kabisa. Mwanamke unastahili kutengeneza kitanda chako mahali unalala, unapoamka uamke ukitandika kile kitanda. Lakini kama mzee amelala, mwache alale, akiamka alafu ndio utaenda urudi utandike kile kitanda pia. Alafu tunapoingia jikoni. Jikoni ni mahali kwingine kunastahili kuwa kusafi sana kwa sababu huku ndio kila kitu tunafanya, chakula inapikwa huko na hapo ndio kunastahili kuwa kusafi sana. Watu wengine unapoingia katika jikoni zao ni chafu sana. Hata mwingine anapoingia kwa nyumba hana ile appetite ya kukula chakula chako umekipika kama mama. Kwa sababu alipoingia kwa nyumba alipoangalia ile jikoni yako ilikuwa chafu sana. Hata maji unapopatia mtu, angalia. Kuna nyumba nyingi ukienda, hata ukiomba maji, ile kikombe unapewa na maji, hata ile kiu inaisha kabisa. Kwa hivyo wamama, tujaribu sana ili tuweze kuwa na usafi katika ndoa zetu. Alafu kuna wengine kama tuko na watoto wadogo kule chumbani, unapata mtu ako na mtoto, maybe mtoto nguo ni chafu, ameweka chini ya kitanda. Hata mzee anapoingia jameni, kuna harufu mbaya mbaya sana. Na wewe mama umekaa kwa nyumba na hujajua kuna zile nguo uliweka huko chini na hujaosha, ndio maana hiyo nyumba haina harufu nzuri. Kitu ingine tunapoenda kwa choo, zile choo tunazozitumika huku nyumbani. Choo kwanza ndio kitu ya kwanza inastahili kuwa safi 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 sana, kwa sababu watu wanaenda huku wanatumia, kuna wengine hawajali, ni nyumba chafu sana. Tujaribu kuangalia huo upande. Alafu kitu ingine, wanawake jameni, umelala usiku, umeamka na zile nguo ulikuwa umelala nazo, socks iko kwa kichwa. Hata mzee alipotoka asubuhi amerudi amepata umevaa hiyo socks kwa kichwa, umevaa sweta kubwa. Huna hata bra, mtoto ndio analia, maziwa kila mahali. Hii hata mwanaume anakosa appetite. Eh? Hakuna appetite kabisa kabisa kabisa. Kwa hivyo ninapoongea hivi, kama uko na mtoto mchanga huko kwa nyumba, najua ni kazi ngumu kulea mtoto kuwa safi, lakini tujaribu kabisa tujimaintain kuwa wasafi. Hata kama hauna nafasi, tafuta nafasi yako mwenyewe, hata wewe ujue uko na wakati wako. Kama ni mtoto analia, jaribu kumtayarisha mapema, mpatie chakula, oga, badilisha nguo zako, kama ni mafuta yako ipake vizuri, kama uko na kaboda, utapaka kwa umbali. Alafu hata mume anapoingia kwa nyumba anakuwa na appetite, yani anasikia tu hata akule. Anasikia tu akikuona tu ni kama chakula inanukia kwa umbali, eh? Hapo sasa uko na appetite, hata yeye anashindwa kukuambia, lakini anakula tu kwa macho. Alafu kitu ingine Wanaume, nitarudi kwenu. Kitu ingine ni kuna wale watu mtu unapata maybe amefagia huko sitting room, ukiingia jikoni, ukiingia bedroom, ndugu yangu, hautaamini. Hautaamini. Nikisema hivyo kuna wale wengi, hata tukiwauliza wanaume wengine huko nje, kuna wengine wametoka kwa nyumba kwa sababu ya hiyo usafi imefanya ama imechangia ndoa nyingi kuvunjika. Kwa hivyo usafi unastahili kuzingatiwa katika ndoa. Wanaume wengine kuna wenye hawapendi kuoga kabisa. Kuna wenye hawapendi kuoga. Kuna wenye unawaambia waoge hawataki. Lakini mwanamke mzuri anakuwekea maji kwa bafu, sabuni, anakuambia, "Mzee wangu, maji tayari, unaweza enda kuoga." Lakini kama sisi wamama, hata kama wanaume hawapendi kuoga, ukimwekea maji huku, mwekee towel, mwekee sabuni, mwambie maji yako ready, hata kama ni mjinga kiasi, atatoka aende aoge. Na tukizidi kufanya hivyo, hata yeye ataanza kuoga every day. Alafu kuna wale wazuri, ni wazuri sana, hata ni wasafi kuliko wamama. Anatoka, anaoga, anavaa vizuri. Hata ni kama unafikiria anaenda out, lakini ako kwa nyumba. Kuna wale wazuri, thumbs up, kazi nzuri. Alafu na kuna wale wengine hawaogi, mtu maybe alifuta nini? Mtu maybe alikunywa pombe jana, akarudi kwa nyumba, akaingia kulala. Jameni, eh? Just imagine ile harufu ya pombe. Oh man, wanawake wengine haki ni kuvumilia. Unavumilia, unalala na mtu anapopumua tu. Hii ni harufu ya pombe jameni. Ai, haki mimi, hata mimi sijui. Sijui, nawaambia ukweli. Hiyo harufu ya pombe hapana. Na nyinyi wanaume kama mko hivyo, kama ni pombe yako, wewe kunywa vizuri, na ukuje, uoge, ubrush meno, hata kama kuna kendi, utaweka hiyo switi kwa mdomo, at least harufu itakuwa nzuri kidogo. Hata mnapolala huku chumbani, hata mtu atakuwa na appetite hata ya ku, you know what I mean. So wanaume na nyinyi hebu jikazeni, acha kukaa hivyo. Na nyinyi ndio mmemfukuza wanawake wenu wanaenda huko nje, alafu mnaanza kusema, "Oh, sijui anafanya hivi, oh, sijui anafanya hivi." Wewe ndio umemfukuza ameenda nje. Wewe kunywa pombe yako, lakini ukirudi kwa nyumba, oga vizuri, vaa vizuri, ukule vizuri, ubrush meno, alafu unapo hata enda kulala, uko sawa, kila kitu iko sawa. Lakini hata sisi wamama, tunajua kuna wazee wetu wanakunywa, hata kama wanakunywa, hebu tujaribu kuwaweka vizuri, hata kama wanakunywa, kwa sababu tulijichagulia, ni wetu, hata kama wanakunywa, wanakaa aje, ni wetu, tuliamua. Lakini unajua kuna zile ndoa, hata mkiwa huku, hata kama mzee anakunywa, hakuna vita. Yeye ni kukunywa tu anakunywa, anakuja anakaa kwa nyumba, lakini kama ni chakula ana provide everything. But as a wife there, hebu jaribu kumweka mzee wako akuwe msafi sana. Hata anapotoka huko nje, watu wanashangaa, hii na kuna bibi mzuri, venye analewa hivi anaenda, nguo ni chafu, lakini angalia venye bibi yake ame-maintain vizuri sana. Tunapofanya hivyo, wanawake, acha nikwambie, ile heshima unapewa hata kama mwanaume wako ako aje. Na huyu mwanaume siku moja, acha nikwambie, ataacha hiyo pombe. Kwa sababu ile mazingira anapokaa na venye unamtumikia ama venye unamfanyia, ataacha pombe. Lakini kuna wengine, acha niwaambie ukweli, kama mwanaume anakunywa, anakuja kwa nyumba, anaanza kukuchapa. Hapana, huyo hata mimi nisikudanganye, siwezi, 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 siwezi fanya anything. Ha, huyu ni kumwangalia hata akiwa mchafu, sina shughuli. Lakini kama ni mwenye anakunywa, aingie kwa nyumba, hana makelele, chakula atanunua tu kawaida, ana make sure watu wamekula. Mwanamke, zingatia usafi kwa yule mwanaume, kwa sababu ni mtu muhimu katika maisha yako. Anakupenda na anakujali kama bibi yake, anakupenda. Alafu na wewe si umpende, hata kama anakunywa pombe, mpende tu, ulijichagulia na maisha itaendelea. Alafu na kitu ingine, aya, kuna mambo ya watu wawili na lazima wasaidiane, nayo ni kufanya vitu pamoja, pamoja. Unajua usafi si kwa wanawake peke yao, hata we mwanaume. Unajua kuna saa ingine unapata mwanamke ni mgonjwa, Amelala, lakini huko jikoni ni kuchafu, acha nikwambie ni kuchafu. Na alafu mwanaume ako kwa nyumba na watoto ni wachanga huko wanalia. Hawezi enda hata apike chai huko jikoni, hawezi enda hata atayarishie watoto chakula. Na hata hiyo kitchen unapoingia huko, hata hutatamani kwenda huko. Kwa hivyo usafi ni kwa wote, sana sana wanaume. Kama bibi yako ni mgonjwa ama hasikii vizuri, hebu ingia huko jikoni. Haki, acha niwaambie ukweli, kuna wale wazuri hata wanafanya kazi kuliko wanawake wao. Kwanza akiingia hiyo kitchen, wala utakubali, utakubali uko na mwanaume. Lakini kuna wengine, oh my goodness, au hata kama jikoni ni chafu ni chafu, siku moja, siku mbili, siku tatu, astuki, astuki. Eti bibi ni mgonjwa, hawezi ingia jikoni, hawezi pika. Ah, hiyo ni life gani lakini? Kwa hivyo kuna vitu zingine tunastahili kusaidiana, na inapofikia kwa huo wakati, ingia jikoni, saidia mwanamke wako kama hasikii vizuri. Na kitu ingine, na sisi wanawake aki, unajua sometimes ni aibu sana. Unapata mwanaume ametoka kwa nyumba, amevaa shirt ufungu moja ameifunga huku juu, ingine ameifungia huko chini, kitambi iko nje, lakini si ati ni kupenda kwake. Alifunga akafikiria amejitayarisha vizuri akatoka. Sasa hata shati, sikio la shati liko mbali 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 sana. Hata mtu anapoona anajiuliza kwani wametoka kwa nyumba ama ni aje? Kwa sababu maybe walikosana na bibi yake usiku ama waligombana na bibi amemwona tu kabisa venye amefunga hiyo shati, hata venye amevaa hiyo viatu zake, maybe amevaa socks red na green. Unajua wanaume saa ingine hawajui color. Alafu umemwangalia tu ametoka huko nje. Aki, acha nikwambie, aibu ni kwako mwanamke, hata si yeye, ni kwako mwanamke, kwa sababu anajua, angalia mwanaume wa fulani ametoka kwa nyumba na bibi yake ako huko, angalia venye ametoka. Oh, no, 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 no. Wanawake hata kama tunakosana, usafi tuzingatie katika ndoa zetu. Ikifika ni wakati wa usafi, tusijue kama tulikosana ama nini. Hebu tuweze kufanya usafi katika ile ndoa, na ndoa itadumu milele na milele. Na kwa leo, haya ndio nilikuwa nayo. Kama uko na comment, ama kuna kitu unataka nirekebishe, ama kuna kitu unataka nifanye, just write down there kwa comment, alafu nitaisoma. Bye, kuwa na jioni njema, nawapenda nyote, tutaonana siku ingine kwa majaliwa ya Mungu.